Katika kilele cha maadhimisho ya siku ya taarifa binafsi, AyoTV imepata nafasi ya kufanya mahojiano ya kina na Innocent Mungi, mkuu wa uhusiano na mawasiliano kwa umma PDPC, pamoja na mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji PDPC, Mhandisi Steven Wangwe, wakieleza faida na hasara za ulinzi wa taarifa binafsi kwa umma, lakini pia hatua za kuhakikisha ulinzi wa faragha za wananchi zinazingatiwa kwa mujibu wa sheria nchini.
Kweli kwamba leo dunia inaadhimisha siku ya ulinzi wa taarifa binafsi na faragha, lakini kuna wengine wanaita siku ya faragha, wengine wanasema it's a privacy day, wengine wanasema it's a data protection day, lakini yote ni kitu kinachoshabihiana. Kwa hiyo tukirudi nyuma almost miaka 40 na kitu, mnamo mwaka 1981 kuna mkataba namba 108 uliingiwa wa Umoja wa Ulaya ambao wenyewe ulikuwa ni mkataba wa ulinzi wa watu lakini kuhusiana na taarifa zinazochakatwa kiotomatiki. So inasema ni protection of individuals with respect or regards to automatic processing of personal data. Kwa hiyo pale ambapo ile taarifa binafsi zinachakatwa na mifumo, madhara yake yanaweza kuwa makubwa zaidi kwa sababu ile full control ya ile data inakuwa haipo. Kwa hiyo huu mkataba ulisainiwa tarehe 28 mwezi wa kwanza hiyo 1981, ambapo ulisainiwa nchini Ufaransa. Kwa hiyo baada ya muda kadhaa ilivyofika mwaka 2006, kwa sababu hii ni mkataba wa kwanza wa kimataifa wa masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi, waliamua kuadopt hiyo tarehe kwamba hii ndio itakuwa tarehe ya kuadhimisha siku ya ulinzi wa taarifa binafsi na faragha duniani. So the whole world iliadopt, na baada ya mwaka 2006 sasa kila mwaka kila nchi inaadhimisha, na pia kila mwaka kunakuwa kuna kauli mbiu ambayo kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba ulinzi wa taarifa binafsi na faragha katika kipindi cha kidijitali. Sisi Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ilianzishwa kufuatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi mwaka 2022, ambapo malengo yake makuu, la kwanza kabisa inaweka misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo iko minane na imekubalika kimataifa. Hata ukienda kwenye GDPR ni misingi hiyo hiyo inatumika, lakini kokote kule ambapo tunalinda taarifa binafsi ni misingi hiyo hiyo inatumika. Lakini la pili, tuna jukumu la kuzitambua na kuzisajili taasisi zote ambazo zinafanya kazi ya ukusanyaji au uchakataji, kwa maana ya wanapo collect, lakini wakati mwingine wanapo process zile taarifa binafsi. La tatu tunachofanya ni kupokea malalamiko sasa, kwa sababu tayari tunawasimamia hao ambao wanakusanya na kuchakata. Kuna malalamiko dhidi ya ukiukwaji wa misingi ya taarifa binafsi. Let's say ukagundua kwamba taarifa zako zinatumika vibaya na taasisi fulani. Inaweza ikawa kampuni ya simu, inaweza ikawa ni taasisi ya fedha. Kwa hiyo sasa wewe una haki ya kuja kulalamika kwetu kuhusu matumizi mabaya ya taarifa zako binafsi, na tutalishughulikia hilo lalamiko kwa mujibu wa sheria. Lakini jukumu lingine ambalo tunalo ni kufanya tafiti sasa ya hizi taarifa binafsi, namna ambavyo zinatumika nchini, lakini pia teknolojia hizi za kisasa. Utaona sasa hivi kuna akili mnemba, kuna Internet of Things, kuna ma blockchain ambayo yenyewe yana namna tofauti kabisa ya kuanza kuzitumia hizi taarifa binafsi. Kwa hiyo sisi tunafanya tafiti kuona madhara ni yapi, na tunashauri hizi taasisi ambazo zinafanya hizi shughuli kuhakikisha kwamba taarifa za watu zinalindwa na faragha zao zinalindwa pia.
Taarifa binafsi ni taarifa zile ambazo kwa ujumla zinamtambulisha mtu. Pale ambapo jina lako kwa mfano, makazi yako, namba ya simu, nambari ya akaunti yako, lakini pia bima yako ya afya labda na kitambulisho chako cha NIDA, zile ni taarifa. Na katika hizi taarifa binafsi ziko za aina mbili. Kuna taarifa binafsi za kawaida na taarifa binafsi nyeti, kwa maana ya general personal data, lakini pia kuna hizo zinaitwa sensitive data. Za kawaida ni kama zile ambazo ni jina lako wewe unapofanya kazi, me au ke ni mwanamke ni mwanamme, Unaishi wapi na kadhalika. Hizo ni za kawaida, lakini ziko zile ambazo tunaita ni nyeti. Kwa mfano taarifa zako za kiafya, pale ambapo umefanya vipimo au DNA yako, lakini una alama maalum ndani ya mwili wako, kwa mfano alama za vidole, alama za macho, alama za paji la uso tunaita facial, ile facial yako ile yenyewe inaweza ikakutambulisha. Na ndio maana kwa mfano kuna nchi zimeacha kutumia vitambulisho, zimeacha kutumia vitu kama passport. Wewe ukifika mahali unaambiwa uangalie tu mbele, ikichukua uso wako na macho yako inakutambua. Unaambiwa weka kidole hapa, ukiweka kidole kinakutambua. Kwa hiyo hizi ni nyeti, na taarifa zote za kawaida na hizi nyeti zikienda kwenye mikono ambayo si salama zina madhara. Kwa mfano mtu akipata taarifa zako za kibenki, akapata hizo taarifa zako za alama za nini na nini, anaweza kuleta kitu kinaitwa labda wizi wa utambulisho wako. Akaenda akajiita Regina na labda hivyo alama za vidole na kila kitu zikatumika za Regina, lakini akawa ni mtu mwingine. Na hii huwa tunafanya saa ingine kwenye mitandao ya kijamii, tunaweka picha zetu ambazo ziko teknolojia za kuweza kuidentify uso wako, macho yako, lakini pia hata tunafanyaga mambo ya selfie, unakuta unatoa vidole, yote ile zile taarifa zinaweza zikakusanywa na zikafanyiwa njia fulani hivi ya kuweza kufanya uhalifu. Kwa hiyo hizi taarifa binafsi ni zile ambazo zinakutambulisha wewe na ni unique kwako. Na hii niseme, nitoe tahadhari, iko tofauti ya siri binafsi na taarifa binafsi. Siri binafsi ni yale matokeo ya mambo yako unayoyafanya ambayo usingependa watu yafahamu, lakini taarifa binafsi ni zile zinazokutambulisha. Lakini pia kwa muktadha mwingine, tunapozungumzia taarifa binafsi ndio kunakuja ishu ya faragha. Ishu ya faragha, kuna taarifa wewe, hata mfano jina lako umeweka kwenye social media, watoto wako, hiyo umefanya kwa hiari. Lakini kuna zile taarifa ambazo kwako ni nyeti, usingependa kila mtu afahamu. Sasa hapo ndo swala zima la faragha inaingia, na tunapoadhimisha sasa hii siku ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi duniani, tunakumbushia hiyo kwamba mtu anastahili faragha yake, na hii imetoka kabisa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16(1) inaelezea kwamba kila raia wa Tanzania ana haki ya kulinda taarifa zake. Lakini kama alivyozungumza mwenzangu, hiyo ibara hiyo hiyo section ya pili inaelezea umuhimu wa kuwa na chombo cha kusimamia hizo faragha za watu. Kwa hiyo taarifa binafsi ndio hizo.
Hadi sasa kuna taasisi ngapi ambazo zimesajiliwa katika tume?
Ewa, na mkurugenzi anayehusika hasa na swala la kusimamia hizo taasisi zote, kwanza kuzitambua, kuzisajili na kuzipa elimu ya kwamba zinatakiwa zilinde taarifa binafsi za watu. Kwa mfano hayo, mna namba zetu, mnatupigia mpaka tunafika hapa. Je, hizo taarifa zetu ziko wapi? Zimelindwa wapi? Sasa masuala yote yale ya jinsi tunavyoshirikiana na taasisi, nafikiri mwenzangu anaweza kutoa majibu mazuri zaidi, kwa sababu yeye ndo anayezisajili na yeye ndo anayezisimamia katika kitu tunaita uzingatiaji, kwa maana ya enforcement. Kwa hiyo ningetamani kama ataweza kutupa maelezo ya kina kwa faida ya watazamaji wetu.
Sisi tuna lay guidelines ama tunaweka misingi kwamba ukikusanya taarifa make sure unazingatia hiki na hiki na hiki na hiki. So baada ya kuwapa hiyo misingi, tunawasimamia kuhakikisha kwamba wanazingatia hiyo misingi. Lakini pia tunahakikisha kwamba kwa mfano mtu akitaka kusafirisha taarifa nje ya nchi, kuna permit anatakiwa aombe, atakiwa apate kibali kutoka kwa tume. Sasa katika hayo maombi ya permit, mambo ambayo tunayaangalia, tunaangalia kwa mfano hii taarifa inaenda wapi. Let's say anaipeleka sasa hivi labda Ukraine. Tunajua kule hali ya kisiasa imekaaje. Lakini kama nchi wana utaratibu wa kulinda taarifa za watu. Halafu tunaangalia huyo ambaye anapokea hiyo taarifa, je, ana safeguards gani? Atalinda kweli taarifa za huyo mtu? But muhimu zaidi kuliko yote ni kwamba je, huyo mtu ambaye taarifa zake zinapelekwa nje anajua kwamba taarifa zake zinaenda nje? So wao wanafanya kitu kinaitwa tathmini ya athari za ulinzi wa taarifa ama Data Protection Impact Assessment, ambayo hiyo assessment sisi tunaipitia kujiridhisha kuona kwamba kweli hizi taarifa za huyu mwananchi zitakapokwenda nje ya nchi zitakuwa salama.
Tukija tukitoa kibali, basi ujue beyond doubt katika practice ambayo ameleta yeye, tutakuwa tumejiridhisha kwamba zitakuwa ziko salama. Lakini ikitokea changamoto yoyote, basi yeye ana obligation, na mtu akilalamika, sisi tunamshughulikia malalamiko yake kwa mujibu wa sheria.
Je, endapo mtu asipodhibiti taarifa zake binafsi, kuna adhabu yoyote anaweza kukutana nayo?
Ziko adhabu za kiutawala ambazo zinaenda mpaka milioni 100, lakini mara nyingi inategemea sana madhara ambayo yamesababishwa. Wakati mwingine madhara they are bigger than ile ceiling ambayo imewekwa pale. Kwa hiyo kutokana na madhara ambayo yatakuwa yamekuwa yamechambuliwa na kuwa assessed kwamba madhara ni hii, basi hiyo ndio itakuwa ni commitment ambayo yule mtu abidi aiweze kuilipa.
Hadi sasa kuna kesi ngapi ambazo zimeshawahi kuchukuliwa hatua kutokana na kukiuka sheria za ulinzi wa taarifa binafsi?
Hadi sasa tumeshapokea malalamiko zaidi ya 40 na mengi tumeyatolea determination, lakini kwa sababu bado uelewa wa sheria sio mzuri sana, kuna wengine unakuta wanalalamika, lakini unakuta ni issue tu ya uhalifu wa mtandao, inabidi alalamike kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao. Lakini kuna wengine unakuta yes ni issue ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini sasa kutokana na yule mtu ambaye amelalamikiwa anaamua kujicompromise, anaamua kusettle na yule mtu, lakini wana settle in front of the tume. Lakini kuna wengine pia kwa bahati mbaya wamekuwa kama vile wanajaribu kuitest sheria, wanalalamika, lakini baadaye mkiwaita sasa waje sasa muwasikilize kwenye mediation, hawaonekani, wanapotea. Yeah, so tunaona different things, lakini kikubwa ni kwamba tunaongeza nguvu kujenga uelewa, kwa sababu bado hii dhana kama unavyofahamu nchini hapa ina muda mfupi na itakwenda kutransform kabisa mambo mengi sana ya maisha yetu, yale ambayo tunafanya kwa mazoea. Kama unaenda kwenye sherehe, mnachukua picha, video kwenye hizi clubs. Tumepokea baadhi ya complaints ambapo mtu ameenda katika night club ama katika hizi pubs, alafu amechukua video, amekuja kulalamika. Kwa hiyo vingine hatusemi majina, lakini these are the things ambazo tutakuwa tunaviona katika kuanzia sasa kuendelea mbele kwa uwepo wa sheria na tume.
Tangu kuanzishwa kwa tume, je, imebaini chanzo chochote cha taarifa binafsi kuvuja ni nini?
Baada ya kuwepo kwa sheria, sheria hii ipo tangu mwaka 2022, tangu mwezi Novemba, na tume ilikuja, taasisi ilianzishwa 2023 mwezi Mei na tukazinduliwa mwezi Aprili mwaka 2024. Katika kipindi chote hiyo tulikuwa tunajiandaa wakati wa kuanzisha taasisi, kwanza kuelewa, je, Watanzania wanaijua hii sheria? Maana sheria ni mpya lakini ni kali, na ukianza kuitekeleza mara moja unaweza kukuta hata we mwenyewe unakuta unakuwa umeingia matatani. Mtu anakuomba namba ya Regina unaipata, au umeenda kwenye kikao mahali umeandikisha majina pale, nilikuwa naitafuta kweli namba ya Regina, lakini ghafla nikakuta ameandika pale juu kuna Mwantumu afu Regina, na mimi nilikuwa naitafuta kweli namba yake, ninaichukua pale afu naanza kumsumbua. Sasa watu wengi bado hawajui kwamba vitu kama hivyo, hata kama nina namba yako lazima nikuombe ridhaa kwamba je, naweza nikaitumia namba yako kukupigia. Ndio ustaarabu. Ulinzi wa taarifa binafsi pia ni ustaarabu wa aina fulani. Kwa hiyo sisi ilibidi tuanze elimu ya kitu kinaitwa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. So tulikuwa tunaenda mahali pengine, sisi tunaenda tu pia kama wateja, unakuta daftari limekaa reception pale, unaambiwa andika jina lako, la baba yako, andika majina matatu na mpaka la ukoo, lakini pia tuandikie namba yako ya simu, email yako, unatoka wapi, unaenda baada ya hapa utaenda wapi. Kwa hiyo yule mtu hata kama alikuwa anakufuatilia ni rahisi kwa kutumia lile daftari ambalo liko reception. Na lile daftari mara nyingi unakuta hata mlinzi hayuko pale. Ile unakuta wameandika kibao hapa, andika hapa. Na unakuta ilivyowekwa pale saa nyingine mpaka kabila lako wanalitaja. Ni muhimu, lakini huo utaratibu wa kufanya hivyo haujakaa vizuri kwa sababu tuligundua pia uhalifu wa aina nyingi, hata kama wale tafadhali nipigie, tafadhali nitumie kwenye namba hii, ingine ile kumrudisha mchumba, kurudisha mke aliyokutoroka. Watu walikuwa wanazipata hizi namba kwenye maeneo kama hayo, na watu wengine wanafikiri wale watu kweli ni waganga wa kienyeji au ni, kumbe ni wahalifu. Wanachofanya wanapita kwenye yale madaftari, wameshaongea labda na mlinzi, alafu wanapiga picha zile namba, Anaweza kumpata 5,000 tu, anapiga peji 10 za siku hiyo. Alafu wanawatumia, wanawauzia wahalifu wale ambao ndio hao, tafadhali tuma kwenye namba hii. Sasa utaratibu mzuri ungekuwa, kwa mfano, tena ningetamani sana watu wa AyoTV mshauri bosi muwe nayo hapa. Watu wanaoingia pale, kama mnataka kuturejista, mnakuwa na ka iPad pale kamekaa mezani, mtu anaandika pale, mimi naitwa Kiganga Jogoo Kigozi Manyoya, akisevu na namba yake, kila kitu kinabaki ndani ya ile iPad, lakini mtu hawezi kuingia sana kuanza kutafuta. Kwa hiyo ni kweli changamoto hiyo ipo, lakini pia kuna watu wengine ambao huweka taarifa zao kwenye mitandao ya kijamii bila kujali mipaka. Taweka picha ya mke wake, watoto, mpaka tarehe zao za kuzaliwa. Na kuna watu wengine wajanja, wahalifu, wanajua kwamba password inayokumbukwa zaidi hata ya kuingia kwenye ule mtandao, kama sio tarehe ya kuzaliwa kwa mtoto, itakuwa mama au ya kwako mwenyewe. Watazijaribu mpaka wataweza kupata ukahaki akaunti yako na kadhalika. Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha. Hata hapa niwashukuru AyoTV kwa kipindi cha mwaka mmoja mmekuwa sapota wazuri sana wa hii elimu ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mmetukaribisha mara nyingi hapa na tumekuwa tunaongea na Watanzania kupitia hapa. Na Watanzania wa kawaida kuna namna pia tunaweza kuwasiliana nao kwenye vikao, mikutano ya hadhara, lakini pia redio. Unajua kila mwananchi wa kawaida anasikiliza redio. Hata leo tumetoka kufanya vipindi vya baadhi ya redio ambazo zinasikika mpaka vijijini. Kwa hiyo tunajaribu kuipeleka ile elimu, lakini bado elimu hii sio ya mara moja, ni ya kudumu. Na tungeendelea kwa kweli kuwaomba AyoTV. Hata kule Dodoma kuna mtu wa Ayo anaweza kupita pale ofisini akawa labda tukazungumza naye changamoto zilizopo maeneo kadhaa ya Dodoma kwenye masuala ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo tunapatana nao kwa kutumia njia hizo.
Leo mmesema ni siku muhimu ya kusherehekea taarifa zetu binafsi.
Ndio.
Yapi yamefanyika ambayo ni tofauti na mwaka jana, tofauti na siku zingine za kazi ambazo mnafanya, tofauti pia na watu ambao mnakutana nao kila siku?
Asante, swali zuri sana. Kwa bahati nzuri kabisa huu ni mwaka wetu wa kwanza kusherehekea siku ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi, kwa sababu tulizinduliwa mwezi Aprili mwaka jana. Karibia tutamaliza mwaka. Kwa hiyo hii ni mara yetu ya kwanza tukiwa ofisini tunafanya maadhimisho haya. Na tumejipanga kwa namna kadhaa jinsi ya kusherehekea na kusherehekea siku ya ulinzi wa taarifa binafsi na faragha. Kitu cha kwanza ambayo tume imefanya ni kuhakikisha tunatumia hii siku kutekeleza makubaliano ya awali yaliyofanyika kwa kwamba iwe ni siku ya kutoa elimu kwa umma, lakini iwe pia ni siku ya kukumbushana umuhimu wa ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia kuwakumbusha wananchi namna gani wanaweza kulinda taarifa zao binafsi. Kwa sababu tunasema ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na mwenye taarifa. Yaani kama wewe ndugu mtangazaji, taarifa zako ulinzi wake unaanza na wewe mwenyewe. Mimi nikikuomba namba ukanipa, utakuwa umenipa kwa hiari yako. Nitakavyoitumia ikileta madhara, lakini utakuwa wewe uliconsent kunipa ile namba. Kwa hiyo ulinzi wa kila kitu kinachokuhusu wewe, taarifa zako, ulifeli mtihani, ulifanya nini? Mimi nikaenda nikamwambia injinia wangu, bwana usimuone ile jina vile alizungusha hesabu, afu ikakuathiri hata kupata kazi, lakini utakuwa wewe ndo labda umeniambia, mshikaji mimi nilizungusha bwana, afu mimi nikaichukua ile nikaanza kuitumia vibaya. Kwa hiyo tunaelimishana. Kama hapa tuko hapa ni kutoa elimu kwamba jamani, mtunze taarifa zenu binafsi. Ukienda kupata huduma, kwa mfano labda unatafuta malazi, sio lazima utoe taarifa zingine kama umeolewa hujaolewa, au umefika mahali unataka kitanda, alafu mtu anakuuliza una watoto wangapi, una waume wangapi, una wake wangapi. Ujue kuna limit ya taarifa za kutoa pale, na hata yule anayekusanya taarifa ajiulize, hivi nikiweka kabila la huyu mtu anataka tu kufungua akaunti, kwamba mimi nimfungulie akaunti au anataka line ya simu, hivi nikijua kabila lake inaongeza nini, kwamba kabla kabila fulani wanaongea zaidi na simu kuliko kabila fulani. Kwa hiyo kuna vitu hivyo ambavyo ni muhimu sisi wenyewe tukawa tunavifahamu.
Katika maadhimisho ya siku hii, serikali imefanya nini hasa na mapokeo yakoje kwa Watanzania?
Yeah, asante sana. Kwanza kwa sababu hii labda ndio nafasi yangu ya mwisho kuzungumza, ningependa kwa kweli nimpe maua yake Mheshimiwa Rais, nimtakie happy belated birthday, lakini yeye amekuwa ni kinara wa kuwezesha hii sheria kuja katika taifa letu. Lakini sasa nikielekea kwa ndugu wananchi, Na napenda tu kutoa wito kwamba taarifa binafsi za kwako ndio uwakilishi wa kwako. Kwa hiyo zikienda katika mikono isiyo sahihi ama isiyo salama, basi inakuhatarisha usalama wako. Lakini katika maeneo mengi tumeona ikiathiri uchumi wa watu. Watu wanashindwa kupata kazi kwa sababu taarifa zao binafsi wamezitumia ama wameziweka vibaya. Na hii inaenda kwa msisitizo zaidi kidogo kwa watu ambao labda wako katika ujana zaidi, labda watu wa secondary, hizi kuanzia form 1 mpaka form 6, pale ambapo wanaenda kwenye puberty, wanakuwa kuna vitu wanafanya kutokana na ule ujana, sasa wanaviweka katika mitandao. Lakini baada ya muda sasa wakiwa matured zaidi katika mazingira, wanatafuta kazi na wanatafuta fursa nyingine kwenye maisha, zile picha zao ama video ama vitu walivyokuwa wameweka zamani vinakuja kuwaponza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba chochote kwanza unachokiweka katika mitandao hakifutiki. Kwa hiyo ni muhimu sana kuanzia sasa kuwa makini na kitu unachokipost ama unachokiandika katika mitandao, ujue kabisa kwamba siku moja mbele itakuhukumu. Kwa hiyo uandike vitu ambavyo vikiwahukumu, viwahukumu kwa mazuri. Kwa hiyo ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na mtu binafsi ambaye ni mimi na wewe. Kwa kila mmoja awe makini na ulinzi wa taarifa zake.
Mimi kwa kweli ningependa kuwapongeza Watanzania na hasa zile taasisi ambazo tayari zimejisajili na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, zimeandaa sera zao za ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia zinatekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Naamini kabisa kwamba Watanzania sasa wajue ili kulinda taarifa zao binafsi, wanapoenda kupata huduma mahali hata waulize, je, wewe umejisajili na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi? Unacho cheti naweza kukiona? Ili wahakikishe pale wanapopata huduma pako salama na taarifa zao binafsi ziko salama. Na mwisho kabisa ni washukuru AyoTV kwa kushirikiana na tume katika kuhakikisha elimu hii inawafikia watu wengi. Kudos kwenu na tunawashukuru sana.